Karibu mfuatiliaji wa Unique Media kwenye The House of Wisdom, kipindi ambacho kinakwenda kukupa elimu kuhusu mambo mbalimbali hapa duniani. Na somo la leo ni njia panda ya maana. Tuwe wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mtiririko wa maisha ambao wenyewe tu hauhitaji kupata uambatanisho kwa kuwa wenyewe ni tupu. Haipo falsafa itakayokuambia hiyo ndiyo maana ya maisha, au kupitia dini fulani basi utafahamu maana ya maisha na kusudi la maisha. Hakuna njia ya kufanikiwa katika maisha isipokuwa kuyaishi. Hivyo tiririka nayo kama ilivyo ngumu kugusa maji yatiririkayo mara mbili, ndiyo ilivyo hata katika mzunguko wa maisha. Ikiwa mzunguko mmoja utakupita, basi umepita tayari. Mwanadamu amekuwa mtumwa wa maana ya maisha. Kuna nyakati huyapo uambatanisho ikiwa maisha yenyewe ni utupu. Yeye ndiyo hujaza dhana, ila maisha sio kuhusu chochote zaidi ya kuyaishi katika uhai wako. Anasema Ima Bravo, maisha sio kuhusu Mungu, maisha sio kuhusu nani mtoto wa Mungu, maisha sio kuhusu kipi ni kitabu kitakatifu. Maisha yapo kama yalivyo. Mabaya yatatukuta na mazuri pia. Hatuwezi kuzuia matukio ya maisha kwa sababu maisha sio ndoto. Maisha sio hadithi ya kutungwa. Maisha sio movie. Maisha tu lazima tuyaishi. Ishi tu maisha, usitake kuelewa maisha. Hakuna mtu anayeweza kukupa maana ya maisha. Hayupo kukupa usahihi wa makusudi ya maisha yako hapo ulimwenguni, kwa kuwa kusudi ni lako. Ni katika kuishi tu ndipo siri itafunuliwa kwako juu ya maisha na kusudi lake. Akili yako inavyozidi kujazwa dhana zilizokufa kuhusu maisha na kusudi lake, ndivyo unavyozidi kupotea, kwa kuwa hujitafakari katika wewe, ila maana ya dhana ambayo tayari ipo kichwani, na unakuwa mjinga wa udanganyifu. Maisha sio lazima uijue maana yake, bali yaishi. Kuyaishi maisha ndiyo maana ya maisha. Maana halisi ya maisha ni kuyaishi. Somo hili limeandaliwa na Sekomba Ngovi na kusomwa nami Jerald Kadinya wa Unique Media. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama Unique Media TZ. Tunarinda historia, tunaishi usasa na kutabiri yajayo.